Mamlaka ya serikali ya mkoa wa Simiyu imetoa msimamo huo mbele ya wakuu wa wilaya Maswa na Itilima wakati wa kikao kazi kilichofanyika mjini Bariadi. Imeelezwa kuwa maamuzi ya Ikulu ya Chamwino kuzielekeza fedha za COVID-19 kwenye ujenzi wa miundombinu ya kielimu haikuwa ya bahati mbaya.
Kuna Maswa, kuna Itilima na Busega. Kidogo Busega wana maelezo ambayo at least performance yao na maelezo yaliyokwamisha hapa na pale ina make sense kidogo. Taarifa ya Maswa na Busega, taarifa ya Maswa na Itilima sijazipokea. Kwa maagizo rasmi awaandikie barua kutaka maelezo.
Kufuatia hali hiyo, RC Kafulila amesema ifikapo Disemba 15 mwaka huu anataka kukabidhi funguo za madarasa kwa mamlaka ya nchi. Hivyo anataka wakuu wa wilaya wafunge mikanda sawa sawa.
Lakini vile vile maelekezo ya kwamba mjenge mchana usiku ni muhimu. Kwa kuwa wilaya msimamie kikamilifu, kwa sababu sitaki kufika tarehe 15 nakosa madarasa ya kukabidhi.
Baadhi ya wajumbe wa kikao hicho wakalalamikia mkwamo wa miradi ya maendeleo katika wilaya ya Bariadi.
Ukitolea mfano mmoja kama Nyakabindi pale wanavyo visima viwili vina miaka kama miwili au mitatu Havifanyi kazi, viko tu pale.
Havifanyi kazi.
Tunao mradi mkubwa ambao ulianzishwa wa umwagiliaji katika kijiji cha Kasoli, ujenzi wa bwawa ambalo limesimama kama miaka 10 leo.
Mfano hai hasa ni ule mradi ambao umekuwa ukitekelezwa na MWAUWASA, ule wa maji wa Nyashimo pale. Ule mradi kila mara kuna bomba zinapasuka mara kwa mara. Wao kuna ujanja ujanja waliofanya katika kila kilomita moja inatakiwa kufungwa air valve. Karibu kilomita 10 na kitu hivi huenda. Wamefunga air valve mbili tu.
Nikiarifu kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.